Qala babu tauba maftuhun, mlango wa tauba uko wazi, mlango wa toba uko wazi. An Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الله تعالى يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل حتى تطلع الشمس من مغربها. رواه مسلم. Imepokelewa kutoka kwa Abu Musa al-Ash'ari عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna Allah ta'ala, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, yabsutu yadahu bil-layl, hukunjua mkono wake wakati wa usiku, liyatuba musii'un nahari, ili watubie wale waliofanya makosa wakati wa mchana. Wayabsutu yadahu bin-nahari, na hukunjua mkono wake wakati wa mchana, liyatuba musii'ul layli, ili watubie wale waliomkosea Allah katika nyakati za usiku. Anafanya hayo hatta tatlu'a ash-shamsu min magharibiha, halitoacha hilo mpaka pale jua litakapokuwa linachomoza kutokea upande wa magharibi yake badala ya kuchomoza upande wa mashariki. Katika hii hadithi wanataja ahlul ilm ithbatu anna Allah ta'ala lahu yadun. Hadithi inathibitisha kwanza kwamba Allah tabaraka wa taala ana mkono, na hilo ni jambo la sawa, bali ana mikono miwili jalla wa ala, kama alivyosema waqalat alyahudu yadu llahi maghlula, na walisema Mayahud kwamba mikono ya Allah imekunjwa au imefungwa. Ghullat aidihim, kwa maneno yao hayo mabaya Allah akaikunja mikono yao, akaifunga mikono yao, ikawa hakuna watu mabakhili kama Mayahud. Walu'inu bima qalu, na wakalaniwa kwa yale walioyasema. Bali yadahu, bali mikono yake miwili Allah mabsutatan, imekunjuliwa miwili, yunfiqu kaifa yasha, anatoa namna anavyotaka. Aya 64 ya suratul Maida. Na huu mkono aliotaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ni mikono miwili kama ilivyokuja katika hadithi nyingine. Yajibu alaina an nu'mina bihima, ni wajibu juu yetu tuiamini na kwamba ni mikono miwili imethibiti kwa Mola wetu Allah tabaraka wa taala. Lakin ma'a dhalika, pamoja na hayo, haitojuzu an natawahama annahuma mithla aidina, haijuzu sisi tufikirie na tuijengee taswira kwamba hiyo mikono miwili ya Mola wetu ni sawasawa na mikono yetu. Hilo halitojuzu. Kwa nini? Kwa sababu Allah tabaraka wa taala anasema laisa kamithlihi shay'un, hakuna chochote chenye mfano wake. Mikono yake miwili Allah tabaraka wa taala, laisa kamithlihi shay, hakuna chochote chenye mfano wa mikono hiyo, haifanani na mikono ya chochote, na yeye ana mikono miwili kama ilivyokuja katika sura Ash-Shura aya 11. Na si hilo tu, katika sifa za Allah, kila sifa itakayokupitia kwamba Allah amesifika kwa sifa hiyo. Mfano imekuja katika hadithi kwamba Allah tabaraka wa taala ataiweka milima katika kidole. Ataweka kitu gani katika vidole? Tunasema kwamba Allah ana vidole. Na katika hadithi nyingine Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innal quluba au qulubul ibad fi isba'ain min asabi'i rabbil alamin, nyoyo za waja wote zipo katika vidole viwili miongoni mwa vidole vya Allah tabaraka wa taala. Hatujui ana vidole vingapi, ila katika vidole ambavyo vimethibitishwa kwake anavyo vidole viwili. Anazibadilisha nyoyo hizo kaifa yasha, namna anavyotaka. Wakana yaqul, na alikuwa akisema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya muthabbit alqulub thabbit qalbi ala dini, ewe mwenye kuzibadilisha nyoyo uthibitishe moyo wangu katika dini yako. Kwa hiyo tunaamini kwamba yeye ana vidole, vidole vyake vinafanana na nani? Laisa kamithlihi shay, hakuna chochote chenye mfano wake. Tutakuwa tumemthibitishia yale ambayo kwamba amethibitishiwa na mtume wake, kadhalika tumemkatalia kile ambacho kakikataa kwa nafsi yake. Tumemthibitishia vidole, tumemkania, tumekana kwamba vidole vyake havifanani na chochote. Mawili haya ndiyo waliokuwa nayo ahlu sunnati wal jamaa. Kwa hiyo kila sifa, kullu ma marra ma'aka min sifati llah, wewe ithibitishe kwa Allah tabaraka wa taala, lakini usimithilishe kwamba inafanana na sifa ya yeyote katika walimwengu, kwa sababu Allah amesema hana chochote chenye mfano wake, si katika dhati yake. Allah kwa dhati yake hafanani na yeyote, wala katika sifa zake hafanani Allah tabaraka wa taala na yeyote. Pia katika hii hadithi Kwamba Allah tabaraka wa taala anakubali toba ya mja wake hata kama itachelewa. Waliokosea mchana walitakiwa watubie baada ya kumkosea Mola wao, lakini Allah anawasamehe hata wakitubu katika nyakati za usiku. Hapa tunastafidi kwamba Allah tabaraka wa taala yakbalu taubata al-abdi, anakubali toba ya mja wa in taakharat, hata kama toba yake itakuwa imechelewa. Lakini linafaa hili la, wanasema ahlul ilm, lakini almubadara bitauba hiya alwajib, kufanya haraka kutubia baada ya kumkosea Mola wako, hili ndilo la wajib. Lianna alinsan la yadri, kwa sababu mtu hajui, huenda akashtukizwa na mauti akafa kabla an yatub, kabla ya kutubia kwa Mola wake. Kwa hiyo kilichokuwa cha wajib almubadara, watu kufanya haraka kuwahi kutubia baada tu kumkosea Mola wako. Qala Allah Ta'ala, walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, na wala hawaendelei kutenda makosa ile hali wanajua. Kwa hiyo wewe ukiwa umemkosea Mola wako usiendelee kubaki katika hali hiyo, bali tubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu huenda ukashtukizwa na mauti. فعلينا أن نبادر بالتوبة إلى الله عز وجل من الذنوب، وأن نقلع عما كنا متلبسين به من المعاصي، وأن نقوم بما فرطنا من الواجبات المتحتمات، ونسأل الله قبول توبتنا. هيا ومسمى أهل العلم.